Sukuma bwana, mbona unategeategea? Sukuma nimekwambia. Na sukuma bwana, ila lazima gari ndio hivi linanizidi. Sukuma nimekwambia, mbona unasukuma kizembe hivyo? Bidada akana sukuma kweli kweli. Huyu mwamba anaenda kwa jina la Chima na huyu bidada anaenda kwa jina la Cecilia. Cecilia akasema nimechoka mimi bwana. Ah, umechoka? Mnavyotukabidhi magari yenu mabovu haya mnategemea nini? Haya, naweza amu yako saoni. Kama nakushindwa kukupa pesa, usio unagomba gomba. Haya, ulikuwa unagomba haya, umeona jinsi gari lilivyo bovu? Ndio, nimeona lilivyo bovu. Ah, mimi nimechoka bwana, siwezi kuendelea kusukuma bwana, mimi nimechoka. Ah, mimi sitaki bwana. Ah, kama vipi tu bwana, leo naomba tu nikukate hela ndogo. Sasa mzigo huko hivi, huyu dada hapa ni mwenye gari na huyu mwana ni dereva taxi. Sasa hapa akasema kuwa na wewe nitakiwa ujionie kuwa gari huwa linasumbua kila siku, napokuambia malengo yameshindwa kukamilika unisikii. Ndiyo bwana, najua, basi nipatie chocho kiasi kidogo ambacho uko nacho. Mwana kashuka kwenye ndinga hapa akasema subiri kwanza tuhangaike wote, ninapokuletea pesa ndogo unakuwa unagomba gomba. Mwana kwanza kapima oili, kashangaa oili kwamba imeisha. Muona oili yako imeisha, inatakiwa nikajaze oili. Bidada akasema ngoja kwanza niwashe toni. Ai, imewaka imewaka, jamani, imewaka jamani, imewaka gari jamani. Chima gari imewaka. Chima akasema hebu nibebe vitu vyangu niondoke, nimekukabidhi gari lako hilo hapo, baki nalo. Sikia, nenda kwenye gari lako bwana, mimi sitaki matatizo na wewe, nenda kwenye gari bwana, nimekwambia sawa. Bidada kana ingia kwenye gari hapo, ikabidi tu awashe mwenyewe gari aingie mzigoni kwa siku ya leo, maana dereva wake amegoma. Sasa mzigo unatudondosha upande wa pili huku, tunakuja kugundua kuwa kumbe huyu dada bwana ana mgahawa na huyu ni mteja wake. Huyu mteja wake ni mgomvi kidogo, anaitwa Adam. Adam akasema asa hapa mimi nimesha kunywa bwana, ngoja niondoke zangu. Sasa unataka kuondoka bila kunilipa? Ah, nitakutumia kwenye pesa bwana, kwenye mpesa tu inatosha. Sikia, mimi nataka pesa yangu. Sikia, nimekwambia nitakutumia pesa, mimi nazo pesa za kutosha. Adam akataka kumdhulumu huyu dada. Dada akasema sikia, wewe ni mteja wangu siku zote ila. Umesikia? Nipatie pesa yangu eti. Ah, ndakupatia bwana. Nipatie sasa hivi bwana. Ah, hebu ngoja nimimine kidogo hapa. Dada akasema sawa, nakuja. Oya, sasa akaenda kuvuta mkameme, akavuta stiki, akasema njoo hapa nikucharaze mpumbavu wewe. Mshenzi wewe. Unakuja kukopa hapa kila siku tu. Madeni yenyewe unashindwa kulipa. Mzigo unatudondosha kwa huyu mshikaji Chima, tunagundua anaishi na mdogo wake anaenda kwa jina la Adana. Adana kama amemletea hapo ugali na supu. Mwana akasema akachomvya kwanza. We, Adana, hii supu gani? Supu kama inacheza hivi. Hii supu ya nini? Mbona kama hamna nyama humu? Hii supu ya panzi eh? Adana akasema hiyo supu ya ng'ombe. Hapana bwana, mimi nimekupatia hela nyingi sana. Kumbe Adana bwana pesa waga na ficha anaenda kuzitumia na mpenzi wake. Adana sikia, nimekupa pesa nyingi sana ili uweze kuninunulia nyama. Nashangaa nyama yenyewe hamna. Kaka bwana, sasa hivi nyama zimepanda bei, kilo moja tu ni shilingi 20,000. 20,000 ndio kaka. Ndio uchanganye humu nyama ya panzi. Ah, haya sasa kama hujachanganya nyama ya panzi nakuomba kaa chini hapo unywe mwenyewe supu. Ah, mimi siwezi kunywa kaka, naomba niache bwana kaka, niache. Nikuache? Sikia, hii supu utaikunywa tu. Ah, da kaka sikia. Basi nitakunywa kesho. Ah, sasa sikia. Hii supu nakunywesha mwenyewe. Kaka mimi sitaki bwana. Njoo unywe supu pumbavu. Adana kakimbia sie. Huyu mshenzi huyu ananiwekea supu ya panzi huyu. Oya, mzigo unatudondosha huku mwana kama ameingia kibaruani bwana. Akamwambia sikia mteja wangu, wewe usijali, joto litapungua tu. Hasa vioo havishuki, IC haifanyi kazi. Mwana akasema ndio hivyo, bosi wangu ndo ameshindwa kurekebisha gari. Lakini huyu mteja akasema hapana, mimi sikuelewi. Oya, simamisha gari hapo. Mwana akasimamisha gari. Ah, nilipe sasa. Mteja akashuka, hataki kumlipa. Mwana akamkimbilia, wewe sikia. Oya, natumia mafuta haya, sio mikojo yako mpumbavu wewe. Wewe nipe nauli yangu bwana. Wewe sikia. Oya, hapo hapo ugomvi ukatokea. Washikaji wakaja kuamlia. Wakawa wanauliza nini? Mzee akasema gari yenyewe haina IC. Lakini nimemsafirisha hata kama haina IC, ametoka mbali. Basi mshikaji akawa amedhulumiwa pesa yake. Mwana leo anakuja kukabidhi gari bwana. Anasema sikia wewe mimi nimechoka bwana, hili gari lako hili. Gari gani lenyewe mkweche hili muda wote, yani wateja wananivuruga vuruga, wanasafiri pasipo kulipa pesa. Mimi leo hii mimi sitaki ndani ukabidhi gari kama hutaki kurekebisha. Kwa hiyo nataka nirekebishe. Ndio nataka kurekebisha gari. Hivi wewe kaka una shida gani? Hili gari mbona liko vizuri tu, nilikukabidhi IC, vioo vinashuka, wewe ndio umejaribu, karekebishe gari bwana. Sikia, hebu sitaki uniletee matatizo. We tajiri, mbona unanifanyia hivi? Gari lina vipengele hili bwana. Hata kama lina vipengele, mimi vipengele havinihusu. Sikia, hivi vipengele karekebisha mwenyewe huko. Kwani hela uingizi? Hela si unaingiza? Ah, kwa nataka nikarekebishe mwenyewe. Sasa naenda kubeba pesa zote za wiki hii, naenda kurekebishia gari Scoopy. Ndio, nenda karekebishe bwana. Ah, acha kunichosha chosha mimi. Ah, Madam Jeni, hebu naomba kwanza nirudi nyumbani maana nimechoka eh. Haya bwana, hakikisha unauza vizuri hizo nyama.
Basi akawa ameondoka zake. Hasa mzigo unatupa upande wa pili huku tunakutana na Adana mdogo wa Chima. Kumbe bwana anatokaga na huyu mshikaji bwana. Hasa leo huyu mshikaji anaenda kwa jina la Michael. Michael anasema nini kile unataka kunipa? Akasema fungua humo ndani angalia. Oya, Michael anashangaa kuna iPhone mzee baba. Hi we, iPhone ndio nilikwambia achana nao wanawake ambao wanashindwa kukulea. Mimi nitakulea navyojisikia sawa. Mimi na pesa, nina maokoto, mimi ndo naitwa Madamu Adana aka tajiri. Ah, sasa sikia Adana, basi mimi nimekukubalia, twende nikakuzagamue. Mwana kambeba kamuingiza ndichi na anataka kuminya ise. Oya, unaambiwa kuwa pesa ni mwanaharamu. Mshikaji ameungwa tu iPhone akamkubalia bidada. Sasa mchizi ya Chima amekuja kuchukua kwenye kibubu chake huko, ashangaa kibubu akioni, na anataka kwenda kurekebisha gari ya AC pamoja na vioo. Sasa Adana amerudi. Adana, niliweka pesa kwenye kibubu pale, nani atakuwa ameibeba kama sio wewe? Hebu namba nionyeshe kama ulihamisha. Adana akasema kaka, wewe siku hizi umekuwa mtu mzima sasa hivi utakuwa umeanza kupoteza kumbukumbu. Lakini Adana, sijapoteza kumbukumbu, niliweka humo chumbani. Kaka sikia, itakuwa labda mwizi aliingia wakati sisi hatupo. Basi mchizi akawa anaondoka huko. Mzigo unatupa kwa Adamu huku na mke wake huyu. Sasa Adam akawa anamwambia, aise, mimi hicho chakula chako siwezi kula. Chakula gani kibao unanipikia vyakula vya wazee? Mimi ndakula mgawani tu. Anasema chakula cha wazee. Ndio chakula cha wazee hicho. Bidada anacheka tu mama. Huyu mama ananichekeshaga kweli kweli. Akasema hebu muangalie. Haya, mida usiku mshikaji Adam sasa unaambiwa njaa inampiga kinoma noma. Na hapa akamwangalia mke wake, amelala. Anashindia tu maji. Akasema jamani, mbona sishibi haya maji? Huku jikoni sio kuna chakula. Ngoja kwanza niende, mke wangu mwenyewe amelala. Basi unaambiwa Adamu akamwacha mke wake pale na anaelekea jikoni. Anamwangalia, huyu kalala, hawezi kuamka tena huyu. Sasa ngoja niende jikoni taratibu. Basi akawa anaenda kuchukua chakula ambacho alikipika mke wake, alikuwa na kizalau kweli kweli. Baada ya hapo akataka kuanza kukipakua ise. Sasa akafanikisha kweli kukipakua taratibu. Sasa anataka aanze kula tu tonge la kwanza. Nimekuona chakula changu kibaya. Hebu acha chakula hicho. Ah, mke wangu nilikuwa na test kama chakula ni kitamu. Ah, una test? Sikia, twende ukashindie maji yako ambayo ulisema utashindia. Wewe unapenda kula mgawani? Nenda kale mgawani usiku sasa hivi. Mimi chakula changu sitaki. Naomba nile kidogo tu mke wangu, bahati mbaya sikia. Kama bahati mbaya naomba uninunulie ng'ombe mbili kesho niletee ndo nitakuruhusu unywe hiyo supu yangu. Sasa mzigo unatupa asubuhi, unaambiwa kwamba mshikaji anakuja kumwambia kuwa pesa zangu zimeibiwa kule. Sasa tajiri hamuelewi. Tajiri akasema hapana, nipatie pesa bwana. Nimeibiwa pesa. Gari hujarekebisha na pesa hujanipatia wiki nzima, pumbavu. Ndo nini hivi sasa? Basi mshikaji akana lalamika pale, naomba nisamee tajiri. Nikusamee? Hilo gari unafikiri mimi nilizaa, nilikunya? Pumbavu zako. Hata kwenyewe ningezaa bado nisingekusamee, maana tunazaa kwa uchungu. Nipatie pesa zangu na ole wako uje bila pesa. Bidada kana jichenga hapo. Sasa mzigo unatudondosha upande wa pili huku, mwana akamwambia ese, uko vizuri? Yaani unakuja kunifulia nguo zote? Ndio, mimi nakufulia na nina muda wa kutosha. Bidada anacheka tu oya. Mshikaji akasema lakini basi ukimaliza kufua hizo nguo mimi niko ndani utakuja. Bidada anacheka tu, ametokea kumuelewa mshikaji, yuko tayari kufanya kitu chochote kile. Sasa mzigo unatupa mida usiku, mwana akamwambia sikia, mimi nimechoka bwana, nimechoka, naomba gari lako tu nikurudishie. Urudishe gari? Urudishe gari kivipi? Hapana, mimi nataka nikurudishie gari lako. Sikia, gari lako mimi limenichosha. Yaani nimeshindwa kabisa kuwabeba wateja. Leo nimebeba wateja wote bure. Ah, nipatie tu hiyo hela ambayo umeipata leo. Mwana kajikoroga, kachanganya na hela zake, bidada kanyakua. Sikia, hapo kuna hela yangu. Nilikuwa nimetoa change, si unajua tena, kwa hiyo nirudishie kama shilingi 30,000. Nikurudishie 30,000? Hii 30,000 gani kurudishie? Hii hela yote ni ya kwangu. Mshika akasema basi isiwe mbaya. Sasa isiwe mbaya, ndio hivyo. Sasa nirudishie pesa, nirudishie pesa. Pesa sikurudishii. Kama vipi nipatie funguo yangu ya gari. Bidada kanyang'anya funguo aisee. Bosi ni mkatili. Akasema sikia, kama hutojali, mimi naenda kumpatia dereva mwingine. Mwana akasema leseni ninayo, nitatafuta gari lingine. Anarudi huku nyumbani, anashangaa kuna viatu vya kiume humu ndani. Basi alikuwa na funguo yake hapa, ikabidi tu aingie ndani huko kwa kutumia funguo yake, akabeba viatu. Akasema ina maana mdogo wangu ameanza kununulia viatu used. Haya bwana. Basi akawa ameingia humu ndani. Hasa alivyoingia humu ndani, akanasikia miguno kama kuna watu hivi wanafanya michezo ya ajabu hivi. Basi msela wetu akaja kukaa hapa, akana visifia hivi viatu. Sasa muda huo Adana anakuja kushtuka. Adana anakuja anashangaa kumuona Blaza. Blaza akamwambia njoo Adana, njoo bwana. Njoo Adana, asante. Hivi viatu umeninunulia? Ah, hapana, vitakuwa vya jirani. Ah, viatu vya jirani au umeninunulia mimi? Adana, umemnunulia nani hivi viatu?
Hapana kaka, hivi viatu vitakuwa vya jirani. Mwana akasema vya jirani? Basi sawa, kama vya jirani ngoja niendelee kukaa hapa hapa. Muda huo mshikaji anakuja huku. Wewe njoo njoo njoo. Kuja hapa. Kuja, kuja, njoo, sogea hapa. Mwana akaja, hey, wewe ni nani? Ah, mimi ni mwanafunzi mwenzake, afu mimi ni lecturer, mimi ndo mwalimu wake, mimi ndo msaidizi wake. Sasa mbona unajichanganya tukuelewe nini sasa? Unafanya nini na kifua wewe lecturer sijui nani? Pumbavu. Leo utanitambua. Kaka msamee tu huyo, msamee. Baada ya tukio hili kupita sasa leo hii Cecilia akaja kumkabidhi dereva mwingine ili gari. Dereva akaanza kuikagua, akuta IC mbovu, milango haifanyi kazi, vioo havishuki. Haya, utanipa kwa siku 140,000. Hii 140,000 gari bovu hili. We una kichaa. Siwezi kukulipa 140,000, labda nikupe 10,000 kwa siku. Gari lenyewe mkweche hili halieleweki, IC hazifanyi kazi, siti zenyewe mbovu, oh asikia. Sasa kama vipi mimi naondoka zangu, ili gari kamkabidhi mtu mwingine bwana. Niache kwanza niondoke. Dada alipigwa na kitu kizito. Bora nimrudishie tu chima wangu. Aisee, mzigo unatutupa huku mtaani. Sasa mama akasema, nyinyi mnabembelezana hapo mapenzi. Wewe mama vipi? Wewe ni nani mama? Akasema unijui. Mimi ni rafiki wa kaka yake na huyu hapo Adana. Lakini mama usiende kusema. Nisiende kusema nini? Na wewe mpumbavu, naenda kuongea kila kitu kwamba wewe unatoa pesa. Sasa mzigo unatudondosha kwa Adamu. Oya, Adamu leo ana lidemu fulani limshangazi na mnyashi. Akasema sikia, wewe kila kitu unachokitaka mimi nitakuhudumia, sawa? Niwahudumie nini sasa? Afu Adamu mimi nakudai deni. Adamu akasema wewe leta tu hapa, mimi nitalipa leo kila kitu. Bia zikashushwa mezani na nyama choma ikashushwa mezani. Basi Adamu anampenda kweli kweli. Muda huo mke wake anakuja huko. Akamwona mke akajificha chini. We nini tena? Mke akasema, oe, nimesikia kama kuna umbea umbea fulani hivi unataka kunipa umbea gani? Kumbe hawa ni mashosti. Akasema hakuna umbea wote. Sasa akashangaa mume wake yuko chini ya meza. We mume wangu nini chini ya meza huko? Jamaa akawa amepigwa na kitu kizito. Akasema niache, akakimbia. Oh, unakimbia? Uwezo ukanikimbia mimi. Oya, mama anakimbia vibaya mno huyu. Sasa huku Chibonge akabananishwa alipe bia. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku mwana akawa na tafakari. Adana, niambie, wewe kumbe pesa ndio ulichukua ukaenda kumonga mwanaume? Nimeambiwa kila kitu na jirani. Mwisho wa siku anakuja kumuonesha, wewe nipe simu hiyo. Nipe, ndio hii, ndio hii hapa. Leta simu hiyo. Basi mshikaji ananyang'anya hii iPhone, anasema kuwa aache kabisa mazoea ya kuwa na mdogo wake. Mbona akasema lakini so yeye mwenyewe ananipenda. Sasa mimi ningefanya, wewe nani anakupenda wewe pumbavu? Wewe unatoka na wanawake wengine alafu mimi unanitumia tu. Kwa hiyo kumbe anakutumia ndio. Sasa mshikaji anarudi huko nyumbani, anashangaa kumkuta bosi wake yuko hapa. Akasema, nani amekualika nyumbani kwangu hapa? Kumbe ndo kanyumba unakoishi. Unaniuliza mimi? Ndio nakuuliza wewe, nani amekualika hapa nyumbani kwangu? Nani amekualika? Hebu niambie nani amekualika? Ya mimi sijakualika wala nini. Hata kama hujanialika, mimi nimekuja hapa kukabidhi funguo. Najua tu una maisha duni. Maisha yako yenyewe ni ya kichoko. Achukua funguo hii, nimekusamee. Hata kama umenisamee, ondoka hapa, sitaki gari lako mimi. Unakuja kunianza kuniambia eti gari gani ile? Pale pana gari, pana mkokoteni. Sema nimekuletea funguo ya mkokoteni. Basi bidada akamkabidhi. Sasa leo hii bidada anarudi zake nyumbani taratibu. Akakuta huku mazingira yako tofauti. Oya, akawa anashangaa kuna nini? Sasa nyuma kuna jamaa anavuta ganja. Oya. Akasema nimekukamata. Sasa huyu mwana alifungwaga. Huyu jamaa anaitwa Jackie. Alikuwaga ni mume wake hapo zamani. Tutapata stori yake. Mwana akabeba beto akamdunga bidada pale. Akamdunga tena. Oya, noma sana hii. Bidada akafanikisha kutoroka. Akawa amepita huku mtaani amechoka ile mbaya. Mwisho wa siku akadondoka chini akazemea. Wakati huo watu wakawa wamempita kadhaa, lakini kuna mwana mmoja akaja kumbeba hapa. Oya, nani amemsaidia hapa? Oya, anakuja kuzinduka, tunakutana na sura ya Adana. Adana akasema kaka, kaka, ameamka kaka. Anakimbia kwenda kwa kaka yake. Oya, noma sana hii. Baada ya hapo unaambiwa kuwa mzigo unatudondosha upande wa pili huku. Mama akaja huku kwa spidi. Akasema sikia mume wangu, nimepata tenda bwana. Kuna mwanaume huyo ananipenda kweli kweli. Yaani huyo mwanaume ameniahidi kuwa anataka kunioa kwa naira 500,000. Kwa hiyo naenda kuwa tajiri. Kwa kubali tu niolewe. Adam akasema mpumbavu nini? Yaani mimi sasa hivi nimeachana na malaya zangu afu sasa hivi niko na wewe unataka kuolewa. Unataka kuolewa ndo nini? Sikia, hakuna haja ya kuolewa, mimi nakupenda. Hebu sikia, nimeachana kula mgahawa na kula chakula chako. Hivi una akili? Hata kama mbona zamani ulikuwa unatoka na maji mama, mimi mwenyewe nimepata maji baba huko, maji baba yenye pesa. Nakwambia atanionga tulipui na kuacha na umaskini wako. Adamu akasema, kwa unamaanisha nini?
Mimi sasa hivi nakupenda mke wangu, sasa hivi nimetulia, sasa hivi siendi kupiga mitungi, niko na wewe, afu sasa hivi unataka kutoka na hao wanaume. Sikia, mimi sitaki kabisa bwana. Basi Adamu kwa sasa ameweza kutulia na ndoa yake, hataki tena kutoka nje ya ndoa. Hasa mshikaji huku nyumbani akasema, sikia, mimi ndo nimekusaidia, nani alikuchoma kisu huyo? Na kwa nini amekufanyia hivi? Hebu niambie, kuna nini ambacho kimekutokea tafadhali? Mwanamke akasema, kuna kitu kilinitokea, ngoja niwasimulie, lakini tumbo yangu linauma. Mwana akasema sawa, litapona tu. Bidada analia kweli kweli aisee. Akasema tumbo linaniuma, ngoja kwanza niwasimulie. Mimi zamani niliolewa na mwanaume. Huyu mwanaume sasa miaka miwili iliyopita nyuma, huyu mwanaume anaenda kwa jina la Jaki. Jaki ni muuaji. Kwa bidada anaendelea kutoa simulizi hapo kwamba tulikuwa tunapendana kweli kweli, jamaa muda wote alivyonioa tu alikuwa ananiletea mapochopocho. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye tulikuwa tunapendana kweli kweli, yani kila kitu cha kwangu kilikuwa cha kwake, cha kwake kilikuwa cha kwangu. Kwa hiyo siku zikawa zinazidi kwenda, lakini sikujua kama huyu jamaa hapo zamani alikuwaga ni muuaji na pia ni muuaji. Yani sikujua kama nimeweza kuolewa na muuaji. Kwa hiyo jamaa aliniuliza kama ninaweza kumpatia nyuma, nikamuuliza nyuma kivipi? Nikajua labda staili zetu, lakini kumbe alikuwa anamaanisha nyuma ya kitendo. Kwa hiyo siku moja mshikaji alinilisha kwa hasira, akaniwekea dawa za kulevya. Kwa hiyo akawa ananishangaa shangaa, mimi sikujua nini ambacho kinaendelea. Jamaa anaendelea kusimuliwa hapo. Sasa mwisho wa siku naambiwa kuwa jamaa ni kwamba siku zikawa zinapita, akawa anamfanyia vitendo vya kikatili, na hapa akamwambia, sikia, nataka unipatie, yaani nipatie mara moja huko nyuma, nipatie, zungusha huko, zungusha kudadadeki zako wewe. Basi unaambiwa kuwa dada kafosiwa isee. Oya, kwa mara ya kwanza dada anataka kutolewa na nilia. Oya, noma sana. Bidada kafanikiwa kutoroka isee. Oya, kumbe kwenye ndoa kuna haya mambo isee. Oya, haya mambo yanatokeaje aisee? Bidada aliweza kulia kweli kweli, akana lani hiki kitendo, akana anataka kutoroka hapa. Oya, anashindwa kabisa kwa sababu jamaa yuko nyuma kifua wazi huko, anakuja taratibu. Jaki, tafadhali naomba nisamee. Jaki akasema nataka tena, pumbavu, ungekuwa unanipa mwenyewe kirahisi so ningekuacha. Jaki, tafadhali naomba nisamee mpenzi wangu. Nani mpenzi wako pumbavu? Mimi nilikuoa tu ili niwe nakufanyia kitendo cha kikatili, mshenzi wewe. Ukujua kama mimi ni muuaji? Ngoja kwanza nikuoneshe kwamba mimi ni muuaji, subiri. Oya, akamkaba pale bidada, akataka kumuua kabisa. Sikia, unanipa au nipe pumbavu? Nipe. Unanipa au nipi? Nipe pumbavu zako wewe. Utanipa tu. Unaambiwa kuwa dada alikuwa anapitia kwenye mateso makali. Nisamee mume wangu. Sasa siku moja akampigia rafiki yake anaitwa Vivian ili aweze kumsaidia kutoroka kwenye hii ndoa. Kwa hiyo Vivian akaanza kumpa plani. Mwisho wa siku unaambiwa akaweza kumpa plani. Sasa siku inayofuata kwamba Vivian aliuawa na kifo kilitokea tu baada ya kusaidiwa. Huyu rafiki yake bidada aliweza kuuawa. Kwa hiyo huyu jamaa, yani mtu tu yeyote atakayetokea akimsaidia basi anatokea kuua familia yake na anamuua yeye. Huyu Jaki yani alizaliwa na roho ya mauti, roho ya kuua. Kwa hiyo tangia mdogo alikuwa anafanya mauaji. Sasa kuna askari wakaweza kubeba sampli za damu DNA. Basi huyu afande akasema kuna vipimo viko hapa, inatakiwa kwanza tuvichukue tuvipeleke maabara ya kitengo husika. Sasa bidada leo hii anagundua kuwa inatakiwa apeleke sample za mume wake, maana anamhisi kuwa aliyemuua rafiki yake atakuwa ni mpenzi wake. Kwa hiyo siku hiyo akawa amewaza jinsi ya kuchukua DNA ya mshikaji ili apeleke kule kwenye sehemu husika. Sasa akaweza kufanikisha kuchukua baadhi ya sampli za mshikaji yake. Akampigia mkuu wa upelelezi, akasema kiongozi, nina nywele hapa afu nina baadhi ya damu, kwa sababu aliweza kuumia nikaweza kuchukua damu yake. Kwa hiyo niko navyo hapo, naomba nikupatie. Akaweza kumpatia. Kwa hiyo alivyompatia akagundulika kuwa jamani muuaji, akapelekwa jela. Na baada ya kutoka jela akataka kuja kulipa kisasi, na ndio maana alinifuata ili aweze kunilipiza kisasi. Kwa hiyo hapa ananitafuta, anataka kuniua. Kwa bahati nzuri nikaweza kutoroka. Kila mmoja hii story ilimsikitisha, na hao wamemsaidia, itakuwaje na wao? Akasema ikigundulika kuwa nyie mmenisaidia, anaweza kuwafuatilia na akawaua kabisa. Mshikaji akasema kwa hiyo muda wote wewe ulikuwa unaishi kwenye mateso ya ndoa, pole sana ise. Ndio hivyo, mimi sikujua kama serikali itamwachilia, lakini ninavyosikia ni kwamba ameweza kutoroka, yani ametoroka jela ili tu kuja kulipiza kisasi. Kwa hiyo huyu jamaa ni mtu mbaya kweli kweli, aliniumiza, aliniliza, mimba kadhaa aliweza kuzichomoa tena yeye mwenyewe. Huyu jamaa sio mtu mzuri kabisa. Sasa mzigo unatutupa leo huku kwenye daladala, kuna huyu mama akasema hivi, kuna dada mmoja alikuwa anauza mgahawa pale, anaitwa Cecilia. Nasikia eti alichomwa kisu afa akasaidiwa. Watu wakasema ni kweli? Ndio.
Sasa kwa nyuma kumbe kuna ule gaidi akasikia kila kitu kwamba kumbe kuna mtu mmoja dereva taxi ndo aliweza kumsaidia. Sasa jamaa akasema hebu naomba nisimamisha gari. Naombeni nishuke hapo. Jamaa akasema ah, sawa. Umeona bwana, maisha ndo haya. Yaani huyu jamaa sasa hivi nikwambie anapendana na huyo bidada aliyemsaidia. Jamaa mwenyewe anaenda kwa jina ya Chima. Basi yule jamaa gaidi akaweza kushuka hapo. Hatujui kwa nini aliweza kushuka hapo, na amepata taarifa kuwa Cecilia kuna mtu amemsaidia na bado ni mzima. Maskini ya Mungu, mama mchamba umbea huyu ameweza kumfikishia umbea mtu ambaye ni gaidi aisee. Oya, au mama akana sema, kwa hiyo inakuwaje sasa kama muuaji tunaishi naye humu manyumbani? Bidada akasema ndio hivyo, haya hatujui. Sasa huku mtaani tunakutana na Adana. Adana yuko zake na simu anacheka kweli kweli, yani anacheza anachezea chezea simu hapo. Mara ghafla kuna kidume kikamtokea mbele. Oya, si mwingine ni yule muuaji Jaki. Jaki akasema tafadhali nipatie namba yako. Najua unajua nini? Nipatie namba yako. Afu mimi nitokea kukubali ujue. Sasa bidada akajilegeza kwa sababu Jaki amepanda juu na akajitambulisha jina lingine kabisa. Akasema sikia, nimetokea kukuelewa mrembo. Tafadhali naomba nipatie namba yako. Bidada alishindwa kabisa kuvumilia, akampatia na akakubali kwenda kwa Jaki. Oya, sasa Adana juu anaenda kwenye matatizo. Adana akaendelea kumsifia jamaa kuwa ni kidume kizuri se. Mwana akajitambulisha kuwa ametokea Marekani, kwa hiyo ana pesa za kutosha na Adana anapenda pesa kuliko kitu chochote. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na mshikaji hapa Chima. Chima ameingia kwenye mapenzi na Cecilia. Akaa analishana hapo. Unajua mapenzi ni la kulishana ise. Hebu kaa hapo na mpenzi wako, endelea kulishana biskuti kwa kutumia midomo kama Chima pamoja na Cecilia. Cecilia akamwambia nimetokea kukupenda kweli kweli. Basi mshikaji akamwambia basi twenzao nyumbani. Baada ya usiku akashiriki tendo kwa mara ya kwanza. Na mshikaji huyu hajaipataga mtoto kwa sababu alipataga ajali wakati mdogo, na ndipo tunagundua kuwa ni chanzo cha kutokuoa kwa mshikaji. Basi bidada akasema nitakupatia penzi hivyo hivyo. Mzigo unatudondosha kwa muuaji. Muuaji ameshafanikisha kumfikisha mdogo wa Chima magetoni na akamwambia tulia. Hasa baada ya muda kidogo Adana akatamani kuondoka, lakini mapaja yako nje nje. Mshikaji ametokea kumuelewa kweli kweli. Ametoka kumvutia kinywaji huko huyu jamaa. Sasa lengo lake ni kwamba anataka kulipiza kisasi. Anajua kabisa huyu ni mdogo wa adui yake ambaye anaenda kwa jina Chima. Akamwambia sikia, mimi natokea kupenda, naomba basi ulale hapa hapa. Hebu sikia, nataka kila kitu tukifanikishe siku ya leo. Lakini mimi kaka ananisubiri kule, nataka niwahi, maana kaka asije akashangaa nimeshindwa kurudi, atajisikia vibaya. Kakako anaitwa nani? Kakangu anaitwa Chima. Aha, Chima. Nasikia ana mgeni kule. Mimi naomba niondoke tu. Ndio ana mgeni, mgeni anaitwa Cecilia. Sasa wakati nataka kuondoka unaambiwa kuwa dada kavutwa pale. Akasema hamna haja ya kuondoka, unaondoka unaenda wapi? Msaada. Alipiga kelele lakini hazikusaidia aise. Unaambiwa kuwa Jaki aliweza kutekeleza mauaji yake kwa kumkaba pia kwa kumbaka aise. Oya, unaambiwa Jaki ana roho mbaya kinoma noma. Hatimaye Adana kwa Eli, mwana amefanikisha kumuua na anataka kumbaka ise. Oya jamaa na roho mbaya huyu kinoma noma ise. Oya se, Mungu wangu, jamaa aliweza kufanikisha hadi kumbaka na akachukua video kampigia jamaa pale wa kumuita Chima. Chima anashtuka, he, mdogo wangu amekufa. Jamaa akajitambulisha pale kuwa yeye ndo mume halali wa ndoa wa Cecilia. Jamaa aliweza kushtuka kweli kweli, alilia vibaya mno. Mdogo wangu Adana, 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 tafadhali Adana, kakako nilikuwa hapa, kwa nini umeenda? Adana, bora ungeolewa na yule uliokuwa unamuonga pesa. Adana, Adana. Oya, jamaa anagundua kuwa hii ni hatari. Akawa anamkumbuka mdogo wake alivyokuwa analalamika kuwa kama vipi wamfukuze au Cecilia atawaletea matatizo, lakini kaka mtu akaishia kumpenda na kuingia kwenye mapenzi na Cecilia. Jamaa akawa anamkumbatia mdogo wake akasema kila kitu kitakuwa sawa. Jamaa anamaliza kumbukumbu, anamkumbuka sana mdogo wake, maneno yake ya mwisho kuwa amfukuze huyu Cecilia, inawezekana akawaletea matatizo, na kweli amewaletea matatizo aisee. Mdogo Cecilia analia anasema chanzo ni mimi. Chanzo unajua ni mimi, naomba nisamee tu Chima, nisamee Chima, mimi ndo nimekuingiza matatizoni. Chima akasema hapana, sio wewe, haya matatizo hayajapangwa na wewe, kwa sababu mimi nakupenda kiuhalisia na sitaki kabisa wewe uende mbali na mimi. Hili janga limetokea kwa bahati mbaya. Oya, upande wa mshikaji huku Jaki anamaliza kumzikazika bidada hapa, akasema Ngoja nikufukie. Akawa anamfukia ise. Oya, huyu Jaki ana roho mbaya ise. Sasa baada ya kufanya mazishi, unaambiwa akawa naomba sala hapo kuwa anatamani kweli akutane na Cecilia. Mwisho wa siku Cecilia anarudi nyumbani taratibu. Sasa kumbe Jaki alikuwa anamvizia kwa nyuma, akaweza kumwekea dawa za kulevya na akamteka ise hapa Cecilia. Moja kwa moja mwana anafanikisha kumteka Cecilia. Sasa akamleta huko kwenye jumba bovu, akamwambia sikia, miaka mingi uliweza kunitoroka na ulinisababishia mimi kufungwa jela na nimekuja kulipa kisasi hapa. Ulifikiri sitokukamata? Ulifikiri utanikimbia? Naomba nisamee tu. Jaki sikia. Sikia Cecilia, Cecilia, huwezi ukanikimbia mimi. Siku zote wanasema kifo hakikimbiwi. Sasa umekutana na mtoa roho, mimi ndo Israeli. Ulijifanya kama vile unaweza kunikimbia. Huwezi ukanikimbia, yani hata siku moja. Yani nikwambie tu, ulikuwa umekosea kuolewa na mimi. Mimi ni muuaji tangia nikiwa mdogo. Nilianza kumuua mamangu, nikamuua babangu na nikaua wajomba wote. Sasa ndashindwaje kukuua wewe kipisi? Muda huo mambo akawa sio mengi, akalimwa shaba hapo. Alikuwa ni mshikaji huyu Chima. Chima alipata taarifa zote ise, akafanya pelelezi, akagundua mshikaji aliyemteka ni Jaki. Hey, Jaki, Jaki usimuue huyo tafadhali. Sasa Cecilia akaweza kukimbia, akawaacha wenyewe ndani. Mwana akasema sikia, niambie, ulimfanya nini mdogo wangu? Akacheka kweli, akasema mdogo wako, mdogo wako ni sweet, mdogo wako ni mzuri. Ah, mzuri eh. Sasa ngoja, akachomoa beto, akamkunja kwanza hapa, akamchoma jicho ise. Oya, mshikaji amechomwa jicho moja, ametolewa nje. Akasema baada ya kuwa tamu ukamfanya nini tena? Mwana akasema, naomba nisamehe, nisamehe, naomba nisamehe kaka, nisamehe. Nilimbaka alafu nikaenda kumzika. Ah, vizuri. Kwa ulimzika eh? Sasa ngoja nikuoneshe utamu ulivyo mzuri. Oya, akabeba panga hapo akampiga oya. Bahati nzuri na yeye akapigwa na mkono wake akaumizwa. Akasema unanichoma na kisu, wewe ni kaka jambazi. Sasa ngoja nikuoneshe kuwa sisi tupoje. Sasa sali sala zako za mwisho. Kabla ya kufanya tukio hapo Chima, wametokea askari. Kumbe Cecilia alikimbia kituo cha polisi kwenda kuwachukua askari. Sasa Cecilia akasema wewe sikia, kwa maovu yako yote unaenda jela na unaenda kunyea debe. Sasa mshikaji baada amemnyoshia chuma, sasa unaambiwa kuwa polisi wakamchukua mshikaji wanampeleka tena selo, kwa sababu huyu ni mhalifu aliweza kutoroka jela, kwa hiyo wanamrudisha tena. Ilikuwa miaka 20, sasa hivi imeongezeka miaka 20. Sasa tunatupwa baada ya mazishi, mshikaji akawa anatazama picha ya mdogo wake pale. Jamaa ana huzuni kweli kweli. Mdogo ametokea Cecilia. Cecilia akamwambia pole sana kwa majanga. Mwana akasema hii imepita, lakini ndio hivyo maisha yetu yamerudi ya mwanzo. Kwa hiyo tuendeleze tu na maisha yetu. Unajua tuliumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Chima akasema niambie Chima, mimi nikwambie tu mimi ni mjamzito. Da, akasema mjamzito? Ndio, mimi ni mjamzito. Jamaa akasema siamini kama wewe ni mjamzito. Ni kweli una ujauzito wangu? Ndio Chima, na ujauzito wako. Oya, mwisho wa siku tunagundua kuwa Chima ameweza kuzalisha alivyokutana tu na huyu bidada. Ugonjwa wake kumbe ulikuwa ishaga ise. Tunaletwa baada ya miaka 30, tunamuona hapa Chima pamoja na mtoto wao. Kwa hiyo huyu ni mtoto wao aisee ambaye waliweza kumpata miaka 30 iliyopita. Sasa Chima akasema hongera sana mwanangu kwa kumaliza chuo. Basi akana cheka pale na mamake yuko hapa. Mamake kidogo hajazeeka. Naambia ni miaka 30 hapa. Basi wakawa wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto wao. Basi mtoto wao akasema asante sana baba na mama kwa kunilea katika maadili mema. Mamake akasema sawa, hongera bwana. Basi mzee akasema sawa. Sasa unaambiwa mama akawa anatoka nje mara moja, kuna mtu alikuwa anagonga, maana walialika watu wengi sana. Sasa baba akawa anamwambia mwanangu, hakikisha unasoma, hakikisha unakuwa mtoto mzuri. Mtoto akasema sawa baba. Sasa mlango unafunguliwa, oya, bidada kitu alichokiona aliweza kumuona aisee Jaki ameweza kurudi tena, ametoroka. Akasema ndio hivyo, miaka yangu 30 imeshapita, kwa hiyo nimeachiwa, niko huru. Oya, hatujui nini kitaendelea, sijui ndio tunakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa, na kama kutakuwa na part 2 sisi hatutosita kuwaletea. Cha kufanya tu subscribe, like, comment, na huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu nzuri. Sijui jamaa alijirekebisha makosa yake au ndo amekuja kulipa tena kisasi, mimi sijui. Mwandishi ameweza kutuficha hapo. Oya, tuandike kupitia comment hapo, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tena story wako naitwa DJ Panadol, tuambie unatutazama kutokea pande zipi. Hii inaitwa 7flix Recap, na ukitaka kutangaza Biashara nasi, tutafute kupitia hii namba 0754211152. Bye.